Ni mjomba yenu, nimezaliwa na mama yenu nyonyo moja. Marehemu bibi yenu ambaye mimi ni mama yangu mzazi alikuwa na nyonyo kali, yaani mtoto anayenyonya katika nyonyo yake wanafanana copyright. Mimi leo nikisema nikasirike, mnadhurika nyinyi. Mzimu wa marehemu mama yenu mtokuta umesimama umekaa hivi, kwa sababu mimi na mama yenu tuna haki, damu moja, baba moja, mama moja, tumekaa katika tumbo moja. Leo hii mnakuja kufanya vitu vya kijinga, mnanidharau. Dharau mnatoa wapi hizo dharau? Eh?
Mi naomba samahani mjomba.
Usiniambie samahani bwana. Samahani vipi? Fanya vitu vya kijinga. Bwana, sikia nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu yoyote kwenye family mwenye mamlaka ya kuingilia mimi serikali yangu. Mnaenda kumtoa mtu mlevi, mtu analewa mchana na garagara. Yule bwana ulevi wake umepitiliza. Zamani kulikuwa kuna kigrupu fulani kile kinaimba miduara, miduara, sijui ni miduara, sijui ni taarabu ile walikuwa kitwa, sijui ilikuwa kitwaje wale mabwana watu wa Zanzibar na nani na Kigamboni. Walimba mziki wa mmoja unaitwa Ahmada Umelewa. Yule bwana Kinonke ulevi wake kampita hadi Ahmada, kazidi ulevi. Kuna mwingine marehemu maskini ya Mungu, Mungu amlaze mahali pema, yule bwana alikuwa akiitwa Johnny Walker. Sasa ulevi wa yule bwana ni kiboko kuliko mpaka Johnny Walker. Wewe leo unakuja kuingilia mambo ya kifamily.
Hapana mjomba. Labda tu nikuombe radhi mjomba. Hayo ambayo unayazungumza uko sahihi kabisa. Lakini yale yote niliyafanya kibinadamu kwa sababu ile tayari ni damu moja. Kwa hiyo sikuona vyema aweze kuozea jela ili kwamba mimi ndugu yake nipo. Na katika tumbo la mama yetu tunajua tuko wawili tu, ni mimi na kaka Kinonke. Na ndio maana nikafanya hayo yote. Lakini labda tu nikuahidi mjomba kitu kimoja. Kwa sababu matatizo ambayo anayaleta ni makubwa sana. Na kama likijitokeza tena hili swala, mimi sitaweza kulishikia kidedea.
Ah, unaniletea mambo ya bongo movie za kizamani, damu moja. Walikuwa wakiita one blood. Unajua damu moja ipoje? Kuna damu moja kama sigani? Acha kuniletea habari za kijinga bwana. Masikio yanazidi kichwa sasa. Ah. Naona tulipofikia sasa nazi inavunja jiwe. Nazi inashindana na jiwe, alafu nazi inajigonga katika jiwe, alafu jiwe linavunjika. Ndio unavyotaka kujidanganya. Nazi haiwezi kuvunja jiwe. Mimi ni mjomba yenu, ankali kwa Kiingereza, uncle. Nyumbani ami yenu. Sio, unanielewa vizuri? Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine wakimkamata hakuna kwenda kumtoa. Roho mbaya yako ndiyo mafanikio yako. Bwana pole bwana. Naona yani leo hata hujalewa vizuri leo.
Bado kabisa, bado kabisa. Aya kidogo. Ako nimekuja kwako leo.
Alafu ankali wewe usichokijua kweli wewe mtoto wa marehemu dada yangu.
Kabisa.
Kwa sababu toka asubuhi nilikuwa nikitaka kuondoka, moyo unakuwa mzito. Kila nikitaka kutoka nafsi inanirudisha nyuma. Kumbe ankali uko njiani, maskini ya Mungu, unakuja kwa mjomba wako. Ankali, mimi naomba tuzungumze kwa sababu nilikuwa nina maongezi na wewe, lakini nikasema ankali kitakachotokea kwa sababu muda wote yuko uraibu, ngoja nizungumze naye. Nizungumze naye hali ya kuwa yupo katika hali hiyo, kwa sababu mtu bwana akilewa akikutukana kakudhamiria bwana. Mjomba ni hivi, yule Kirangaso ni mtu mbaya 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 sana. Ha? Yule si ndugu. Kuwa naye makini yule, anajifanya kuja kukutoa polisi, anajifanya na kuhangaikia, kumbe ni mzandiki. Anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Yule bwana hafai kabisa. Lile ni nafiki kabisa lile, ndumi la kuwili. Kuwa naye makini ankali yule.
Kila kaso namchukia sana. Yule kila kaso mbwa. Anko mimi nakupenda wewe tu.
Mimi pia so much.
Anko wewe na mama, wewe mtu wa kakake. Wewe peke yako ndio unasababisha mimi nakunywa nalewa tu kila siku.
Sasa
Ninaenda lewa mpaka nife.
bwana mkubwa, kitu ambacho ninachokitaka kwako unajua ni kitu gani? Mimi nilikuwa naenda hivi. Lakini huku pesa zangu nimeacha hapo nyuma hapo, kuna pesa zangu kidogo hapo, kuna chenchi yangu. Nataka nikuchukue nikupeleke hapo nyuma hapo.
Tugawane hiyo chenchi, wewe uchukue nusu na mimi nichukue nusu iliyobakia, ukapige vinywaji, kwa sababu kuna kitu kimoja watu wasichokijua. Huyu sio mlevi, huyu ufanye kitu kibaya, huo ni uraibu. Kila mtu ana uraibu wake. Kuna mwingine uraibu wake kuvaa misuli, kuna mwingine uraibu wake kuvaa matai, kuna mwingine uraibu wake kuvaa suti. Yeye ni suti tu, hana pa kulala, lakini ananunua suti. Mwingine kula mirungi, mwingine kula chakula kizuri, mwingine wanawake. Lakini ankali, uraibu wako ni pombe. Humpigi mtu, humtukani mtu. Mie hujawahi kunikosea adabu, kwa nini nikuchukie? Sasa nataka nikakupiga kinywaji, lakini nataka unithibitishie umelewa au hujalewa.
Sijalewa hata kidogo.
Hebu simama na mguu mmoja nione.
Lazima
Hebu mkono mmoja mwingine nyanyua juu hivi.
hivi.
Ah, unaona?
Sijalewa.
Wewe hujalewa bwana.
Wewe.
Angalia hajalewa. Ah, mtoto wa dada. Yaani wewe sasa ndo umefanana na marehemu babako. Yaani ni copyright na shemeji yangu, natamani nikutekenye.
Kabisa.
Ah, huyu bwana kafanana na marehemu babake.
Ako.
Ankali. Mbwa kabisa yule.
Unasema mambo yapi? Mnataka kuniua, taarifa ninazo. Wewe kiangazo na mnataka kuniua, taarifa ninazo. Na mta ili kufa masikini kuliko kuishi na nakwambia umo White House mtaama tu. Nitaenda kwa waganga. White House mtaama. We kila siku nikipita wanataka kunikaba. Ninakuja nikupige wewe. Alafu upo karibu na mitaa nyumbani, nitapiga kelele. Wananibaka. Watakuja watu kibao. Mnanifanya mnanipenda, kumbe hamna lolote. Kisa mnataka kunidhulumu mali kwa sababu mimi ndiyo bigi kaka mkubwa. Jamani. Wewe mpumbavu sana wewe. Kila kazo toka tena. Kila kazo. Kila wewe unalala tu. Hamna lolote. Kwa sababu jamani. Kila kazo baba. Kila kazo mbwa wote. Kila ngazo mbwa. Wewe kila kazo. Habari zote ninazo. Kwa taarifa yenu, mimi ndio Kinonke Master Planning Future World. Mnataka kunidhulumu nyumba hii, muuze hela mle. Sasa nasema najua kila kitu. Nyumba zipo mbili na mashamba tunayo. Mnataka mniue, mdhulumu mali za wazee wetu. We hakuna. Kila kazo mnaninunulia pombe, mnaninyanyasa nyanyasa. Wewe basi ukienda polisi hatukutoi. Acha nife polisi. Kama niko hai nyumba haiuzwi wala nini. Kama kuuza tuuze, tugane hela wote. Tuuze nyumba moja tugane hela. Kila mtu akafe alapojua huko. Siwapendi. Bora ninywe mpaka nife, lakini nyumba moja lazima iuzwe. Hey. Nyumba moja inauzwa, tunagana hela wote, na mashamba tunauza yote.
Kilangaso,
Naam kaka.
umeniita lakini naona kama kimya kimetawala.
Nimekuita hapa, kuna jambo nilikuwa nataka unithibitishie.
Jambo gani tena?
Hivi unakumbuka yale ambayo ulikuwa ukiyazungumza jana?
Jana nimeongea nini?
Unajua jana umerudi umelewa sana. Yaani umelewa kupitiliza kakaangu.
Kwa hiyo mimi binafsi huwa sipendezwi nayo mambo. Wewe mwenyewe nadhani unafahamu. Umezungumza kauli ambazo ni nzito sana sana. Binafsi mimi kama mdogo wako vimenigusa kwa sababu na mapenzi makubwa sana na wewe. Na sio wewe tu, hata familia kiujumla. Sasa sijui malengo yako ni yapi au dhamira yako kubwa ni ipi?
Kilangaso. Kilangaso unazunguka. Ninyoshe basi nijue. Tupo mimi na wewe mdogo wangu. Ninyoshe kwamba bwana bro kuna 1 2 3 umefanya hiki na hiki na hiki niweze kujua, kwa sababu unaponizungusha zungusha nashindwa kuelewa.
Umezungumza vitu vingi kuhusiana na familia. Na kikubwa ambacho wewe ulikuwa unakitaka kifanyike, unataka nyumba pamoja na mashamba ya ulisi viuzwe. Kwa sababu mimi mdogo wako nakunyanyasa na kutesa. Sisi ndio vichochezi vikubwa vya kukufanya wewe maisha yako yawe magumu.
Mimi ndio nimeongea kauli hizo jana.
Kinonge, umezungumza mwenyewe kwa kinywa chako. Tena ni bora hata ungezungumza mara moja, lakini umerudia zaidi ya mara nne. Inaonekana kwamba ni kitu ambacho kipo katika nafsi yako. Ila jana umezamiria ufanye hicho kitu, kwa sababu si masaa mawili tu yalopita jana kwenda kutoa kituo cha polisi. Na nikakwambia baza, jitahidi uende ukale chakula na ninaporudi nyumbani nikukute. Lakini ikawa ni tofauti. Umerudi umelewa, umezungumza vitu vingi, mimi niliumia sana.
Kilangaso, mimi ni kaka yako. Na unajua tulipotoka mimi na wewe mpaka tumefika hapa leo, kwa sababu tupo wawili tu. Mimi ni mkubwa, wewe ni mdogo. Kwa hiyo kama kaka siwezi kuona mali zinateketea au siwezi kushauri ujinga kwamba bwana tuuze nyumba, tuuze mashamba, tuuze nini, ikiwa naamini kabisa kwamba wewe umekabidhiwa kwangu mimi, mimi ndio mkubwa, nikuoneshe njia, au sio bwana? Unatakiwa uoe, unatakiwa uwe na familia, tunatakiwa tuwe na watoto, tunatakiwa tuwe na wajukuu. Kwa wajukuu au watoto watarisi mashamba na nyumba hizi ambazo leo hii tunaishi sisi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo usinifikirie vibaya hizo fikra kwamba nyumba itauzwa, toa. Sawa. Naona jana akili kidogo ilikuwa ukulala vizuri usiku.
Hapana, unajua kwa sababu gani? Yaani hali uliokuwa nayo jana na unapozungumza saizi tofauti kabisa. Kosa langu kubwa mimi sijakurekodi. Na ndio maana unakataa kitu ambacho umekifanya siku ya jana.
Kilangaso, narudia tena kwamba hautaona, hautosikia nyumba wala shamba kuuzwa. Mimi ni kaka yako, sio? Umenielewa? Unanipenda ndio maana unazungumza hivyo vitu, unanijali ndio maana unazungumza hivyo vitu.
Kweli binadamu tunabadilika na nyakati. Wewe kabisa brother.
Kilangaso, jana nilikuwa nimelewa nikaongeza kauli na sikumbuki leo hii asubuhi. Leo ni mzima, sijalewa. Ninachokwambia kishike na ukiweke akilini kwamba hutosikia wala hutoona nyumba wala mashamba kuuzwa, kwa sababu tumepambana mpaka hapa tupo leo. Kwa hiyo siwezi, yani kwanza sitegemei. Acha bwana hayo mambo bwana, yameshapita.
Mimi na wewe tunapendana sana. Mimi naomba tu yani uwe hivi kila siku. Nadhani tungekuwa mbali sana.
Yaani usitegemee kwamba hicho kitu kitatokea mdogo wangu. Kuwa na amani. Naona jana ulishindwa hata kulala, zile zilikuwa pombe. Umenielewa eh?
Sawa. Basi sasa mimi kaka leo naweza nikatoka mara moja.
Ah, okay.
Na siwezi nikakuacha hivi hivi. Wewe ndio damu yangu.
Ndio.
Kwa nitakuachia kiasi hapa.
Bwana pale.
Ili mradi mwenyewe akiba kwako wewe. Hii 20,000 nakupatia.
Haya.
Kwa nakuomba sana bwana, usije ukafanya mambo yako. Naomba ukae nyumbani utulie.
Hamna. Nimekuelewa mdogo wangu. Wewe bwana, siwezi kwenda, siwezi kutoka kwenda popote leo.
Hapo sawa.
Yaani hiyo utaikuta hivi hivi. Nikichange hapa nimenunua maziwa au biskuti. No, na wewe basi usichelewe kurudi bwana.
Mimi nitawahi. Ngoja kuna kitu nichukue moja hapa. Nielekee.
Ah, poa.
Blaza Kinonge.
Safari wapi tena ndugu yangu? Alafu mbona umevaa vitu vyangu, raba mpaka pulova langu. Kila kitu umevaa cha kwangu hapo, nini maana yake ndugu yangu?
Dogo. Samani bwana, nimevaa bila kutaarifu, nimechukua viatu, hii traki, hii na kofia. Nenda Kinalule hapo kuna shughuli, kuna birthday leo.
Sio poa bana.
Sasa mdogo wangu, na maana ninyima mimi mavazi rafiki yangu.
Sio kwenye maana tu. Tatizo langu mimi na wewe hatujawahi kuvaliana nguo. Sasa nakuja tena unavaa vitu vyangu hivi. Yaani mimi sina imani kabisa kama unaenda kwenye hiyo shughuli ambayo unaisema wewe. Wewe utakuwa unaenda kulewa.
Silewi bwana. Naenda kwenye shughuli, kwani uniamini?
Bana, kuwa makini unakoenda huko ndugu yangu. Sio unaenda huko tena unarudi umelewa, raba zangu nikazikosa hizi vitu vyangu kaudi hauna, tutakosana.
Mdogo wangu niamini, siwezi kwenda kulewa bwana.
Vitu vyangu virudi, tutagombana ndugu yangu.
Oh, sijali bwana, rudisha. Sema nini? Okay, nitie nguvu basi.
Basi, si nimekupa jana 20,000 wewe.
Sasa 20,000 imenipa jana ipo nayo hapa, lakini itaka shilingi 40,000. Sio mazingira ya nyumbani watu wamekalili kwamba sisi hela ipo mdogo wangu. Wewe niamini mdogo wangu bwana. Kilangaso.
So poa. Basi poa bana. Kwa makini unakoenda huko bana.
Fresh basi.
Haya poa.
Sema nini? Fanya mpango wa msosi basi.
Kinoke bana, mimi ratiba ya kupika nitakuwa sina. Wewe mwenyewe utajua utachekecha vipi utakula huko huko ndugu yangu. Poa, haina noma.
Yes, darling. Ah. Kishepu.
Unasemaje?
Ah.
Unataka nini? Sitaki hata kukuona hapa, ondoka nakwambia.
Fungua mpenzi wangu.
Mwanaume gani una matunzo? Mwanaume gani umjui hata kumjali mwanamke? Toka! Sitaki kwangu.
Ah, nisikize basi my dear. Mimi najua nimekukosea. Fungua basi tuongee. Kishepu.
Nini?
Sikiza, fungua basi. Mimi na big surprise, fungua. Fungua mpenzi wangu bwana.
Unasemaje?
Ah, mbona una hasira mpenzi wangu bwana? Najua kwamba nimekuuzi, najua nimekukosea wiki nzima hii na kupiga piga chenga, sema mipango haikuwa mizuri.
Mipango haikuwa mizuri, sijui ni na nini. Wewe unakuja kila siku unaita midevu yako. Mimi nataka midevu mimi. Mimi nataka pesa, mimi nataka matunzo. He.
Kishepu, sikia. Leo nimekuja niko full. Sio mimi nikijaga niko fresh. Suma nimenyuka hapa, nimevaa kama 600,000 kuanzia chini mpaka juu. Na bado mipango inakuwa hivi yani. Nataka nikuoneshe kwamba leo niko fresh. Kishepu nakuwa kuwa mkali nini. Kamata hapa 20,000.
Ele yenyewe 20,000 ndio unakuja juu, unajileta tu. Juu utafikiri mnara.
Sasa hiyo sina nini hiyo kufutafuta makosa.
Kwa hiyo ya kufutia makosa.
Hiyo samahani yani. Nimekupiga piga chenga wiki mbili tatu, samahani hiyo. Sasa
Sasa sawa.
fanya kitu kimoja. Ingia ndani, jipale pale, tutoke twende tukapate moja moto moja baridi.
Mimi hapa niko tayari. Ngoja tu niingie ndani mara moja nakuja.
Ah! 20,000 imeenda. Hapa nibaki na 20,000 hapa, sijui hata nafanyaje. Ah, mimi mtoto wa kiume bwana, nitajua mwenyewe nafanyaje. Fresh.
Fresh, tunaenda wapi?
Ah, pakwenda panakosa bwana, nifuate mimi Kinonke master plan engineer, twenzetu. Mbele hapa. Ah, mpenzi wangu Kishepo. Naingia hapo mara moja. Sawa. Kuna mshikaji anaenda kumcheki kama dakika 2 sasa hivi natoka. Wewe nisubirie hapa.
Kwa nini tusiende wote?
Ah, baby, mipango mingine ya kiume. Dakika 2 tunaingia na mcheki afu natoka fast.
Kwa mimi nikae hapa peke yangu nikae na kusubiri.
Na kuangalia mimi pale, Tunaonana mimi na wewe.
Haya sawa baby, basi usichelewe.
Haya mzee wangu.
Haya.
Narudi bwana na wahi, sawa? MK.
Niambie baba la baba.
Inakuwaje?
Good, imesha vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
Niambie mwanangu.
Fresh, dire vipi?
Kama kawa. Sema nini? Mimi mwanangu nimekuja na mchumba pale.
Ah, sheme.
Nimempaki pale. Mzee mwenzangu tumepanga tutoke, alafu mimi niko ovyo, niko kama maiti, sina tamia.
Au sio?
Ni tathmini kuanzia juu mpaka chini.
Ah, mwanangu vitu vikali umetolea wapi? Naona mwanangu.
Hapo chini nina msauzi hapo raba, hapa nina Mcuba, hapa nina Marekani, hapa saa mzee kama kawaida Tandale. Si unajua bro wangu anatoka Sauzi hapo Tandale.
Donki una masiara sana rafiki yangu.
Niko full mzee baba.
Au sio?
Mwanangu mimi nina shida. Mimi mwanangu na vyote na vipushi kwa 40,000 tunaviuza mwanangu.
Da, mwanangu labda nikupange kitu kimoja kwa kuwa umekuja ghafla. Au sio bwana? Huo mzigo nimeukubali. Sema nitatoa 35.
Mwanangu full 35.
Na ndio maana nimekwambia umekuja ghafla hapa mwanangu. Kama unakubali 35 fresh.
Mwanangu jaza 5,000 hapo 40 mwanangu. Hapa mimi nina hela ndogo, kisha nataka niongezee mzigo nini? Tukafanya maswala.
Oa, mimi nimekwambia na 35. Alafu
Basi poa poa, sio kesi tusivutane.
poa, alafu kuna kitu kimoja hivi. Ingekuwa bora zaidi ukanipa mipaka, ujue sije nikavaa huko mwisho wa siku, si unajua tena.
Da. Ile mwanangu mimi nikupe mipaka mwanangu, mimi customer care. Yaani mizigo tembea popote, unajua mimi mtoto wa kishua. Au unijui babu?
Najua.
Tembea kokote pale, wewe hata jeshini ingia. Wewe nipe 40 mimi mwanangu nikafanye mpango.
35.
35 umesema? Poa, sio kesi.
Kwa hiyo mzigo unanipa sasa hivi au inakuwaje?
Baby, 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 baby.
Sasa ndo nini hivi? Yaani tumetoka nyumbani vizuri, umevaa vizuri, kofia, viatu, yaani umevaa umedamshi, saa viko wapi?
Nikwambie kitu my dear. Yaani kuanzia kiatu, traki, plova lile, kofia, saa, nimeuza vyote kwa ajili yako wewe. Wewe najua kabisa unanipendea hela, unipendi mimi nilivyo. Mwanamume pesa sio mavazi. Unanipenda mimi mavazi? Ah, unanipenda mimi mavazi?
Ah.
Unanipendea?
Pesa.
Sasa hapa nipo full mkoba. Mara ya kwanza wakati nakuja nyumbani pale nilikuwa na hela pungufu. Sasa hivi nimejaa, niko top.
Kwa hapo ndio uniambia una hela.
Hapa mimi niko full ngwamba. Twende kiwanja chochote sasa.
Haya, njoo nikuchumu kwanza. Na huku na love bite nimekuweka.
Twende.
Ah, we, naye huyo. Ah, Kiangazo. Unaniharibia simu langu wewe fali.
Kinonke, raba zangu, prova pamoja na sura yangu iko wapi?
Prova. Prova gani?
Umeona dharau zako? Mimi sipendi. Yaani ni bora hata ukaishi na mbuzi ndani kuliko wewe. Kila siku ni mtu mwenye matatizo. Na jana tumekaa tumekubaliana kabisa bana vitu vyangu virudi. Hivi unajua thamani yake? Unajua nimehangaika vipi mpaka nimevipata? Ndio maana nikwambia sitaki tuvaliane nguo. Angalia madhara yake sasa mpaka sasa hivi. Unakuja asubuhi umelewa uko chakali.
Ah, hata ujana vinguo vyako vile. Kile kisuruali, kiviraba vile, saa, kofia. Nakumbuka vizuri sana. Sasa vile tu mwanangu ndio unakuwa hivyo. Vya 700 700 vile Karume.
Sikiliza nikwambie, mimi nakuheshimu. Alafu sitaki tuvunjane heshima. Nataka nguo zangu, umezipeleka wapi?
Wewe usinipande kichwani bwana Kilangaso. Fala nini wewe? Vitu vyako vile tu, ungenipa baskeli, ungenipa pikipiki, au ungenipa gari wewe. Ungenipa gari wewe, ungeniwekea sumu fala wewe. Mpumbavu mjinga wewe. Alafu huo ni umaskini huo. Acha umaskini. Huo ni umaskini. Kwanza wewe nakwambia wewe. Hapa hamna hata mtu, nitakupiga ngumi tano mfululizo wewe mbwa. Mimi nimeshaona mkono, nimeshanjia moko. Ngumi moja tu kidevu kinaruka kule kama sasa mimi na Isuzu ipata ajali.
Hivi na yule ukanao utampiga nani wewe?
Wana sikuna mipaka ya kazo. Unatoka. Aya, Kilangaso. Wewe tumekubaliana vizuri hapo. Kumbe umeficha nyundo kiunoni, umenipiga na nyundo. Umenivunja taya Kilangaso. Wewe unaninyanyasa, unanifukuza ndani.
Na ndani sikutaki tena huko.
Kwako humo. Nagwa. Malasta. Nagwa. Mimi pale kwa Kilangaso sirudi tena, pale nyumbani siendi tena. Sirudi Kilangaso pale, hata akifa msibani siendi. Kwa sababu Kilangaso amenipiga sana leo, amenikung'uta mbwa yule. Mi ametoa sijui kilini ukanipiga kwenye taya hapa. Unaona hii? Kanipiga hapa mpaka nimeenda kufanya operation. Ndio nimekuja hapa. Yule mimi sirudi tena Kilangaso, namchukia Kilangaso na kuchukia mbwa. Namchukia yule Kilangaso. Hata akifa leo. Kwanza ningeendelea kukaa pale hata siku tatu ningemwekea sumu kwenye chakula.
Kinonke, wewe jua askari wangu. Afue ninja. Mimi nishaishi sana na maninja. Umenielewa? Sikiza nikupange kitu kimoja. Mdogo wako anakuletea ushamba. Umeelewa? Alafu mtoto mwenyewe mtoto wa downtown. Inabidi ishikile kigwantanam, kisela kiuni. Ushanielewa? Mtoto mdogo anakuletea madharau, afu dakika za mwisho si wenyewe hatupendi madharau. Ushanielewa? Embo fikiria mwenyewe mwanangu, wewe unaishije hivyo? Alafu ukiangalia yule dogo janja tu, anakuletea mapicha picha kibao, anakuletea masekele. Alafu mtoto wa kiuni inabidi uishi kiuni. Sio nzio tushaishi sana na wauni dakika za mwisho. Ushanielewa? Wewe fikiria mtoto anakuletea mapicha picha ajabu, alafu wewe unachukulia ile baridi, yani unachukulia poa, unachukulia kwamba ile, yani ile haipingwe ikatai. Hebu mwanangu fikiria, mna mali, mwanangu mna mashamba, mna majumba kibao. Hivi kama kweli ile ndo buba mwanangu unaamua kuuza. Yaani ile baridi mwanangu unachukua hata kiviti chako unavimba mtaani.
Nagwa. Mimi hiyo visi sitaki visi, nataka kishepu.
Viti sina maana wewe afue vipi? Mwanangu viti kigari kidogodogo.
Gari nataka.
Kwa hiyo unachukua kigari nini mtaani unavimba. Yaani unapata madusko yako mwenyewe unaingia bondeni kwa Madiba unaenda kula bata hata siku mbili tatu unamchukua kishepo wako. Baridi haikatai. Asa mtoto mdogo wa juzi tu anakuchukulia kama viatu, yani muda wote anakanyagwa au kama.
Na hapo hapo nagwa. We ngoja mimi. Hata mjomba wangu mimi anasema kila siku, we Kinonke, we ndio mkubwa, nyumba ile uzeni. Nyumba tuuze, kila mtu afe na lake. Sasa hivi ndio nimeamua, wanasema amtoki gongi. Naenda mbele kwa mbele. Sirudi nyumba. Nyumba ile inauzwa hata kama wakiuza 300,000 wanipe 50,000 tu nataka.
Kwenye 300,000 unachukuaje 50,000 wewe? Wewe mtu mzima wewe inabidi uzidi, yani ule ndio kuchukua 50,000 hata 30,000 unampa. Lakini sio mtu mzima uchukue shilingi laki 50,000 au kama. Hatupendi madharau. Hatupendi?
Hatupeni.
Oya, inapingwa.
Haipingwi.
Inapingwa.
Haipingwi.
Ula ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe. Mwenyewe unajua.
Namchukia sana Kilangaso, umenipiga na nyundo hapa.
Twende ndani.
Taarifa hii ya kuhusiana mustakabali wa maisha yenu imenisikitisha sana. Yaani inafikia hatua mnapigana hadharani, eh?
We na kaka yako, ili hali nyinyi ni ndugu moja, baba mmoja, mama mmoja, mnapigana kwa sababu hamjui wangapi wanawapenda, wangapi wanawachukia, maadui zenu ni wangapi, huwezi elewa. Sasa nyinyi mnapogombana, watu ndio wanatumia mianya hiyo hiyo kuwaharibu. Alafu wewe Kilangaso ni mtu ambaye mimi nakutegemea sana. Uko very intelligent, una IQ kubwa sana kushinda kakako. Kakako yule yeye ni mtu wa kupelekwa pelekwa. Mtu wa kufuata upepo kama bendera, hajielewi. Ndio maana akiamka pombe, akilala pombe, chochote anachokifanya yeye anawaza tu pombe. Wewe ndio wa kumuongoza, wewe ndio wa kumweka katika mstari ulionyooka. Sasa mnavopigana hivi, sidhani kama mnajenga, mnabomoa, mnajibomoa nyinyi wenyewe. Kila siku nakwambia, kila siku nakwambia, Kilangaso, tumia akili yako, use your brain. Lakini sasa na wewe unataka kuharibikiwa kwa ajili ya kitu kidogo kama hizo nguo, sijui viatu, unashindwa kuelewa kama vile ni vitu vya kupita tu, vitu vidogo sana.
Mi ba mdogo, labda nikuombe samani kwa maamuzi ambayo nimefikia nikachukua na kumpiga kaka, nimekosea. Lakini haya yote mimi nachukizwa na matendo yake. Na ndio maana mpaka nikafikia maamuzi ya kumpiga. Lakini ili niombe samani sana ba mdogo. Na kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea mimi nashindwa kuvielewa. Ni kuhusiana na mjomba. Kwa sababu pindi pale kaka anapokuja akiwa amelewa, anamzungumzia sana mjomba na kumsifia. Naonekana mimi namnyanyasa, ikiwepo pamoja na wewe ba mdogo. Wakati ni vitu ambavyo havipo. Hasa mjomba inaonekana yeye ndo mchochezi wa haya matatizo yote mpaka kaka anakuwa katika tabia zile.
Mjomba yenu ni mtu ambaye mwenye tamaa sana. Anaweka tamaa mbele, utu nyuma. Yuko tayari kufanya jambo lolote lile, ili mradi la kwake liende sawa. Sasa mnaposhindwa kuelewa kwamba mjomba wenu anawatumia akili zenu, labda nikupe historia fupi. Kipindi mko mjini na nyinyi bado ni wadogo sana, baba yenu alikuwa anatumia hela nyingi sana kwa ajili ya kutengeneza mijengo katika kijiji hichi, endapo mtarudi mtafikia katika maeneo yenu. Lakini kwa bahati mbaya baba yenu akafariki. Baada ya kufariki ikabidi maiti itolewe kule iletwe huku, kaje kuzikiwa huku. Alivyofika huku, kiukweli hakukuwa na nyumba wala kiwanja, hela zote alikuwa anakula. Mwili wa marehemu ukaletwa kwenye nyumba hii, mazishi yakafanyika hapa na kila kitu juu yangu mimi. Mambo yakaendaenda, baadaye akatoka mafao kwa ajili ya mama yenu na kifamilia yenu kiujumla. Mjomba wenu akawa karibu sana na mama yenu kwa ajili ya hizo nyumba mnazokaa, viwanja na nini na nini. Katika kuchunguza ikaonekana kwamba mjomba wenu amedhulumu tena baadhi ya viwanja. Kwa hiyo yeye anajiangalia sana kushinda hiyo familia.
Kikweli ba mdogo, mimi nimekuelewa. Umezungumza kitu ambacho ni kikubwa na kingine ni kwa sikijui. Labda tu mimi nikuhakikishie kitu kimoja. Na hai kiu kubwa ya kaka ambacho anakihitaji yeye ni nyumba iuzwe pamoja na mali za urithi ambazo tumeachana mama yetu mzazi. Kitu ambacho mimi siriziki nacho na wala sitaki kifanyike hicho kitu. Kwa hiyo kwa haya ambayo wewe umenieleza, mimi nitayasimamia na nitahakikisha kabisa mali haziuzwi.
Kuweni makini naye mno. Wewe mimi ndo nakutegemea. Jaribu kaa na kaka yako, Mweke sawa. Hakikisheni hamna ukaribu na mjomba.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri sana. Haliwezi kuja kujitokea tatizo lolote lile.
Halafu hakikisheni la kwenu linakuwa hili. Sawa.
Sawa sawa.
Nitafurahi nikiona mko pamoja. Na mimi ipo siku nitawatafuta wote wawili. Nitazungumza na nyinyi.
Sawa.
Anakupiga.
Anko kanipiga sana.
Kwanza kitendo alichokifanya ni cha uchimvi, kwa sababu umri mliokuwa nao mnafikia hatua ya kupigana. Anachokitafuta Kilangaso ni kunitoa roho yangu na kuniua. Huo ni uchimvi. Na katika mila zetu mafiga makuu ni matatu katika ukoo. Figa la kwanza ilikuwa ni marehemu baba yako, figa la pili ilikuwa ni marehemu mama yako, mie ndo niliobakia katika family. Kwa hiyo mimi ndio figa la tatu. Anachokitafuta Kilangaso ni kuniua, antoe roho basi.
Anko hatujapigana, amenipiga.
Hapo kakuvizia.
Manake raha ya ngumi upigana na mtu akiwa hana alcohol. Alichokifanya ni kakuvisha gunia, alafu anakupiga ngumi za sura. Tafsiri yake ni nini? Unapigana na ndugu yako kisa nguo, vitu ambavyo ni vitu vya anasa. Utabaki, utakufa, utaviacha. Kuna tatizo la kifamily, si mnakuja nyumbani kwangu, tunakaa kibarazani, tunazungumza kama hazi family. Yeye anapata wapi mamlaka ya kukupiga?
Tena bwana angenipiga na ngumi. Nitaka nimpige kibao, akatoa nyundo hapa akanipiga hapa. Nikaanguka chini.
Yule mtoto ni mchuro, yule anachokifanya ni uchuro na ni uchimvi. Huo ni uchimvi mkubwa na utafuta katika familia. Lazima tupige nyungu, la sivyo tutaisha. Mnapigana makamo hayo, mnapigana. Ankali vipi bwana, unaniangusha? Ninachoweza kusema Kirangaso anajitoa mwenyewe kwenye chaki. Aluta continua, mapambano yanaendelea. Hebu zungumza kauli hiyo nione kweli ankali tuko pamoja au la.
Aluta continue, mapambano yanaendelea.
Hapana, hapana, hujahitaji katika hali ya ustadi. Unatakiwa uhitaji hiyo kauli katika hali ya ustadi. Unaujua ustadi? Hebu taja basi hiyo kauli ankali. Aruta continua, mapambano yanaendelea.
Aluta continue, mapambano yanaendelea anko.
Safi anko. Anko, mimi niko pamoja na wewe. Mimi ni kama Marekani na kuuzia silaha. Acha bwana. Usikubali ujinga bwana.
Sikubali.
Mambo yako kupigwa pigwa na mdogo wako nitakuja nikupilana. Usikubali ujinga.
Sikubali anko sasa.
Sasa kama nikitaka kujua kweli wewe ankali ni askari jeshi na wewe ni mwanajeshi, hebu nipigie saruti moja ile kubwa ya kikuruta ile.
Anko. Sauti si hiyo.
Safi kama baba yako.
Apande.
Ankali kama baba yako.
Mbele kwa mbele.
Mbili kwa mbili. Haya, twende mbele tembea. Huyo huyo mbele tembea.
Naenda hiyo.
Kama baba yake huyu bwana. Kama baba yake.
Hodi.
Karibu.
Asante. Ah, shemeji huyo.
Karibu.
Ah, asante. Sasa hizi Kishepu.
Salama.
Ah, samani. Nilikuwa namuulizia Blaza Kinonke, sijui nimemkuta.
Unamuulizia Kinonke umemkuta? Si ungemuona hapa au?
Unajua maana yangu kubwa mimi nimekuja kumuulizia kwa sababu nyinyi ni watu ambao mpo kwenye mahusiano. Kwa mizunguko yake yote lazima utakuwa unafahamu na lazima akuage kama mpenzi wake. Na ndio maana nimefika hapa kwako.
Kama unataka basi ingia njoo mtafute. Yuko humu utampata. Njoo mtafute.
Shemeji, mimi sidhani kama mimi nina ugomvi na wewe. Lakini maana yangu ya kuja hapa ni kubwa sana. Nilikuwa na shida na Kinonke. Ila nakuomba tu kitu kimoja. Atakapofika mfikishie hizi taarifa kwamba nimefika na nina jambo naye la muhimu sana na la msingi. Nahitaji kuzungumza naye. Naomba umpatie hizo taarifa.
Kilangaso. Sikiza nikwambie. Jaribu kuwa una roho nzuri. Mtoto kijana mdogo una roho mbaya kaa kitu gani? Yaani una roho mbaya, jaribu yaani hata huruma hauna. Umuone huruma hata kaka yako jamani. Mbona unakuwa hivyo wewe? Zile mali za ulisi sio za kuzilingia. Wewe kama vipi, nendeni mkauze, gawaneni, kila mmoja afe na chake.
Kishepu, huo unaozungumza ni upumbavu. Halafu labda nikwambie tu kitu kimoja. Naomba tuheshimiane. Wewe ni sehemu tu ya mwanamke, lakini unapofikia ni pengine. Sasa nikwambie, usilolijua ni sana usiku wa giza. Na kuonya kuanzia leo, usitake kufuatilia familia yangu. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho, fata familia yako. Kama ulikuja kwa ajili ya kupata mali zilizokuwa nazo sisi, hili itakuwa ni mwisho wako. Naomba usinifuatilie kabisa, tuheshimiane kuanzia leo.
Una lolote. Yaani una kazi ya kujishaua tu, lakini una lolote, mwisho utafika tu. Nyo.
Ngojani, ngojani. Ngojani.
Ah.
Vipi?
Vipi bwana?
Sawa, sasa hizo. Ndio.
Vipi bwana Mkojani?
Safi bwana.
Yaani naona unatembea haraka haraka, yani kama gari la mashindano. Wapi unawahi?
Ah, bwana, nimetumiwa message na mwenyekiti. Mwenyekiti amenitumia message. Kuna zile dawa tulikuwa tumeziapply muda mrefu, zile za masuala ya kilimo kutoka Wizara ya Kilimo huko tumetumiwa. Sasa zile dawa zimekuja hapo kisado shilingi 2000, na dawa zile ukizipata bwana, unaweza kumwagia mazao yako yasioze mwaka mzima. Hata nanasi aliozi. Unaweza ukachukua papai ukalipiga sindano, papai linakomaa linakuwa kama nazi ambayo haijafuliwa.
Sawa sasa. Sawa sawa. Sasa mimi naomba nipate dakika yako moja tu tuzungumze.
Ah, ndugu yangu unanichelewesha, huyu mtu gani?
Samahani, naomba dakika moja tuzungumze. Nipe dakika yako moja tu.
Ah, talk to you.
Okay, sasa. Nilipata nafasi ya kukutana na Kilangaso. Kilangaso amelalamika sana. Unajua wao maisha yao tayari sisi ndo tunawaangalia kama wakubwa zao. Lakini sasa hivi hawako sawa, na anasema kwamba mjomba anashinikiza sana zile mali zilizokuwepo ziuzwe, na baada ya kuuzwa kila mtu achukue mali yake, ili hali wao wako watu hawa wawili. Sasa mimi nikastuka, nikasikitishwa na hizi taarifa, nikasema Mkojani, Mkojani yeye ni mkubwa, anavaa kibarakashia, anavaa msuli, ina maana anaonekana yeye ni mwenye busara sana, anatakiwa azungumze maneno mazuri kati yao kwa ajili ya kuwajenga na sio kubomoa. Lakini haya yanayokwenda kwao sio mazuri, na sijategemea kabisa kama Mkojani anaweza akazungumza vitu kama hivi. Wewe ni mjomba, wewe ni mama, wanakuangalia sasa kama mama. Na kama ungekopo tayari ndo mwanamke kabisa, wewe ndo ungewanyonyesha baada ya mama yako kufariki. Lakini sasa unaenda kuongea vitu haviko sawa. Watoto uko tayari wagombane ili wewe ufaidike. Hii ikoje ndugu yangu?
Sasa mimi naomba niongee kitu kimoja cha akili kidogo, kinahitaji utulivu na usikivu. Turudi katika imani, katika dini. Dini inasema masuala ya mirathi na mambo ya mali ni mtoto pale pindi atakapofikisha bareghe la akili. Bareghe la akili kwa mtoto wa kiume ni kipindi gani? Ni kile kipindi mtoto wa kiume analala, anajiotea ndoto nyevu, anajikuta asubuhi habari zake sio nzuri.
Ndio.
Tayari huyo mtu tayari ameshafika umri wa kukabidhiwa mali zake, kwa sababu ni bareghe la akili. Ukija katika kiserikali, serikali mtoto anayetaka kukabidhiwa mali zake ni yule mtoto aliyofikisha miaka 18. Wazee wa baraza wakapaongezea kitu hapo, wakasema at least akifika miaka 21 pia si mbaya, haipo katika katiba. Katiba ni miaka 18. Sasa kiko wapi? Kama wanataka kuuza mali zao ni wao wenyewe wana mamlaka yao. Mimi sina mamlaka ya kuambia wauze. Tayari ni watu wazima wale, wamepita ndio miaka 21.
Punguani kabisa.
Unanitukana?
Wewe ni punguani.
La haula, unanitukana?
Hivyo unavyoniambia kwamba mtoto kafikisha miaka 18 kiserikali, sijui kidini, anatakiwa na mali zake na nini, inaonekana wazi ni kweli maneno unaniambia Kilangaso, unashinikiza zile mali wagawane.
Ha!
Wale ni watoto, zile mali ni za kwao, wako wawili tu, wanatakiwa wapendane wale, na sisi tuwajenge katika misingi iliyo bora. Sio hivi unavyozungumza kwamba tayari washapitisha miaka 18, miaka 21, kila mtu achukue mali zake, watakuja kuharibikiwa. Wana nini? Nani ameoa pale? Nani ana mwanamke? Nani mwenye mtoto?
Wewe hujui history.
Nini?
Naomba nikupe historia sasa.
Ehe.
Zamani marehemu kaka yako alikuwa ni kibenteni. Kipindi hicho ilikuwa haya mambo ya kibenteni bado, kwa sababu ameletwa na Instagram. Kipindi hicho vibenteni walikuwa wakiitwa Sugar Mami au Sugar Ray. Kwa hiyo kaka yako alikuwa ni Sugar Ray, alikuwa analelewa na marehemu dada yangu. Dada yangu ndo alikuwa na kipato kikubwa, alikuwa na pesa, hizo nyumba, hizo mashamba, vitu vyote amenunua marehemu dada yangu. Sasa kama nikitaka kuleta kufuru, ndio msemo tulete complain hapo, hizo mali zinakuwa kama za kwangu.
Sasa ishi hapo hapo. Dada yako pale nyumbani alikuwa kama beki tatu. Baadaye Blo akamwonea huruma. Sawa, ikabidi amchukue kama mke ndo kupata na wale watoto na kila kitu. Wakati huo Blo ana kazi yake. Sijui unanielewa vizuri. Sasa baada ya ile kazi mpaka anafariki Blo. Umeona bwana, bado ana hela zake kibao. Mama yako bado alikopo nyumbani golikipa. Nani dada yako alikuwa mtu mdakaji tu. Pensheni na kila kitu kilichotoka ndo baada ya kupata hela na wewe ndo kujiweka karibu karibu, na bado kuna viwanja ulivizurumu.
Sasa
Sasa bado hujamaliza, unataka kumaliza na vitu vingine.
sikia nikupe historia kwa ufupi tu, sasa kujibishana naye nakupa historia nyingine.
Tutapeana historia mpaka kesho. Twenzetu kwa historia.
Twende kwa historia baridi.
Twende kwa historia.
Eh bwana baridi.
Nipe nikupe story.
Marehemu kaka yako na marehemu dada yangu. Dada yangu alikuwa ni mwenyekiti wa vikoba.
Vile vikoba vilikwenda takribani miaka 7. Wakaja wakavunja kile kikoba wakapata milioni 300 na something point with you, hela za juu kabisa za Kiingereza. Wakakaa wenyewe sasa ndani kitako, yeye na mumewe. Wakasema hizi pesa ni nyingi, watu wa zamani walikuwa na hekima, hawataki mwanamke amzidi mwanamume pesa. Wakakubaliana pale, mimi nipo toka chumbani kabisa, wameshusha mapazia. Sasa pale ndo akatengeneza plani, na hiyo plani inatengenezwa mimi nipo. Marehemu dada anamwambia mume wake kwamba hizi pesa tutangaze kwa watu kwamba ni za pensheni. Ndio ikaja hiyo kauli, pensheni, pensheni, pensheni. Pensheni kitu gani? Watu tumeona matikiti maji bwana, unaongea upumbavu.
Ndio maana nakwambiaje, yani wewe hizi habari unazoleta mambo ya shule ya msingi, misamiati, vivumishi, tunga sentensi.
Wewe ndio vivumishi.
Unaleta vivumishi.
Wewe ndio vivumishi.
Kwa sababu unasema hizo hela za pensheni alikaa marehemu kaka na marehemu dada yako na wewe ulikopo dirishani. Wakati pensheni yenyewe jinsi ilivyo automatically ni kwamba baada ya marehemu kaka kufariki, amekaa mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu ndo pesa ya pensheni inakuja kutoka. Sasa hiyo pensheni gani? Bro aliko pale kama ghost. Eh? Wewe una unachokijua. Mimi kakangu alikopo ni mtaalamu katika jeshi la wokovu Tanzania. Sio unanielewa?
Aha.
Ehe. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuchukua mshahara mpaka marehemu bro.
Sasa mimi labda nikwambie kitu kimoja. Hiyo jeshi la uokovu unalozungumzia wewe, nakupa history ambayo huijui. Hiyo ni story book. Hujui kitu chochote wewe katika family. Marehemu kaka yako alikuwa ni mcheza show wa kibisa, mkata viuno katika ngoma za asili. Jeshi la uokovu likampenda, wakamchukua wanajeshi wakamwingiza jeshini. Alikuwa kama mpishi na kucheza cheza ngoma siku za sherehe za Muungano. Hakuwa na cheo chochote.
We, sasa hivyo viuno. Na dada yako. Wewe mbwa wewe.
Wanshaelewa na kuendea sasa hivi tunapigana. Nishaelewa mwanangu, unapotaka kuongea nishakuelewa.
Wewe ni mdhulumishi.
Wewe pia ni mnafiki, unaingilia mali zako.
Wewe mdhulumishi, mimi sina kujua akili yako unapoelekea.
Tafuta maisha yako bwana.
Sawa, haina shida.
Maisha huyajui
Mimi na ngoja nikwambie kitu kimoja, sitakufuata tena kuambia kitu chochote.
Na ukinifuata na kupiga.
Na wewe ukinifuata vile vile nakupiga.
Na namba yako nishafuta, yani hapa nikitoka nafuta.
Futa, futa ndio.
Na sikujui tena.
Na mimi mwenyewe sikujui.
Yani fanya hata ukiniona unijui.
Sawa, na wewe vile vile usinijue.
Bwana, ukinitaja jina sehemu mwanangu utanijua.
Sawa.
Baridi, baridi.
Sawa. Mimi nilikuwa naenda huko.
Mimi mwenyewe nilikuwa naenda huko.
Sitaki kuongozana na wewe.
Mimi pia sitaki kuongozana na wewe.
Sasa wewe uamue safari nyingine.
Wewe rudi nyumbani.
Nirudi nikafanye nini? Mimi nilikuwa naenda huku.
Kapumzika mpaka wewe huku uendi. Huku uendi, mimi nilikuwa naenda huko.
Baridi.
Baridi.
Usiniongeleshe.
Na mimi pia usiniongeleshe. Rudi huku.
Sasa unaenda wapi? Mimi nilikuwa naenda huku.
Huku hakuna kwenda, huku njia yangu. Huku hakuna kwenda, huku njia yangu. Hakuna kwenda. Rudi nyumbani kapumzike.
Yaani wewe unajua unanitafutia kesi mimi wewe. Wewe unanitafutia kesi sana wewe.